Welcome to Mkenya TV.
Karibu tena kwenye another episode ya Mkenya TV Show 254 this Wednesday morning. Mko na mimi Hesbon Mkenya hapa kwenye Mkenya TV Show 254. Leo niko na mgeni wangu ametokea, atatuambia ametokea wapi na anafanya nini kwa hii industry ya music. Ndio tuweze kumjua zaidi. Ni msee mwenye nimepitia vitu zake nikasema do, kwanza Kiswahili vile anacho kitema manzee, yani huyu msee anafanya kazi safi sana manzee. Leo tutakuwa tunapiga na hii story tujue ni aje alijipataje kwa rap music nini na hiyo story yote manzee. Labda bro, you can introduce yourself, unaitwa nani na umetokea mtaa gani?
Leo nakwambiaga ukitaka uheshimike lazima ujiheshimu sana. Ukitaka ukubalike lazima ujikubali sana. Ukitaka upendwe na watu bwana jipende sana, na ukitaka ufanikishe maishani jitume sana. Mi wananiita Ramsoh Latinho, ukipenda the African Latino au Nyaturu Legend, au sio? Ukizungumzia Ramsoh Latinho unakuwa umezungumzia msanii kioo cha jamii, unaelewa. Na mostly music yangu inakuwaga ina maudhui ya kuburudisha.
Maudhui.
Yeah.
Maudhui ni nini? We, Kiswahili ya leo translator kama mtu maudhui. Maudhui ni nini bro?
Utafanya research kwa sababu sisi ni Waswahili man.
Maudhui.
Yeah.
Isheng manze. Maudhui. So Ramsey Latino.
Yeah.
Ramsey Latino inamaanisha nini?
Okay, Ramsoh Latinho ni tuseme it's a brand name.
Okay.
Mimi jina lakini nimetoa kwenye real names pia somehow. So mimi naitwa Ramadhan, ambao Ramadhan aka ukienda kwa Waswahili huwa wanafahamu Ramadhan aka yake inakuwa ni Ramsoh.
Oh. Kama ni oh.
Ile hiyo Ramsoh inakuwa haina H.
Oh, okay.
Kwa sababu mimi naitwa Ramadhan Hassan, so nikawa Ramsoh yangu inaitwa Ramsoh. Actually nadhani hii ni exclusive, sijasema sehemu nyingi.
Okay.
Ramsoh. So hiyo Ramsoh ikawa imebeba, ila hii Latino nilifix tu katika ile njia ya kutafuta brand. Haina anything ya kusema labda ina meaning kuhusu mimi, ila nilitafuta hiyo Latino na isiwe Latino ya hivi Latino.
Iko na meaning.
Ramsoh Latinho, yani ndugu zake wakina Ronaldinho, wakina Robinho, sijui unaelewa. So hii Latino niliitafuta, ila Ramsoh iko kwenye ina base kwenye real names zangu ambazo Ramadhan na Hassan.
Bro, nikisikia Kiswahili yako najua leo ndo najua itanikanganya sana.
Yeah.
Sijui umetokea mtaa gani, umetokea Nairobi, Mombasa au neiba wetu Tanzania?
Okay, mimi nitasemaje sasa? Nitakwambia originality yangu kabisa nilipotokea, nimetokea sehemu fulani inaitwa Singida.
Singida iko Tanzania.
Singida iko TZ, unaelewa?
Yeah.
Lakini since way back nikiwa mdogo na nini, mimi nilikaa nikajikuta maisha yangu nipo Kenya, sijui unanielewa?
Kenya.
Kwa hiyo kwa upande mwingine hata ninavyojulikana, that's why hata nikifanya music yangu mimi huwa sifanyi kama Mbongo, mimi nafanya kama Mkenya, MTZ, Muganda, in short East Africa.
Yeah, nakuelewa.
Na nilistart music yangu hapa, ile originality yangu sasa ndo tutaipata
Tanzania.
Tanzania, sehemu inaitwa Singida.
So umesema ulijipata Kenya. So tuseme like kama masomo yako yote umesomea Kenya pia?
Yeah. Na sijasomea Kenya. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kwa sababu maisha Mwenyezi Mungu huwa anayapanga and I respect that. Mimi siwezi kuzungumzia sana masuala ya shule kwa sababu sijasoma vizuri, unaelewa? Lakini niko na knowledge ya mtaani. So katika elimu ya shule ya msingi tuseme, even though sikumaliza pia, nilisomea TZ. Nilisomea hiyo wanakuambia shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba, ila pia sikumaliza kwa changamoto mbili tatu au kwa utundu binafsi, kutokujielewa.
So tuseme ulikuwa mtundu sana.
Inaweza ikawezekana pia na isiwe, ila unajua ukiwa mtoto mara nyingi huwezi, ndio maana unaambiwa watoto ni malaika tu bro. You cannot judge them.
Kwa wale wajue mtundu ni mtu kichwa ngumu Kenya. Wewe ni kichwa ngumu hutaki kuambiwa manze ndio mtundu. Unajua leo Kiswahili ya leo? Ah. So Ramsey, nimesikia ngoma zako na unatema sana kama wakina Rosta.
Yeah.
Kuna ukaribu gani between wewe na kina Rosta? Because venye unatema mistari, mtu akikusikiza vizuri mwenye anajua Stamina anaweza feel like wewe hata labda ni Roma.
Because yani uko na hiyo flow.
Okay, unajua funny enough, yani ukweli kabisa. Sawa, mimi ni Mswahili, nimekulia Uswahilini na pia na respect hiyo kitu. Hasa katika kuja katika music kusema labda watu wanaweza wakafanana au mtu akaiga, mtu anaweza akasema, lakini mimi najua huwa najirepresent as Ramsoh Latinho na najua mimi ni mimi. Sijai kaa chini nikafikiria labda kukopi mtu au nikasikiliza mtu ndo nifanye kitu. So kama ni talent tu hizi zinatoka zetu mtaani tuna feel. Na funny enough mimi nikianza music na everything sikuwa najua Roma wala Stamina. Lakini tukikuja maybe for now tulifika sehemu tuka connect kupitia maybe kazi hizi zetu hizi, tuka connect ndo, kazi ndo zilitu connect na tukawa labda washikaji kidogo, especially tukiwa na Stamina, so Roma sana. Lakini mtu akisema Ramsoh labda amesound sehemu fulani kama Roma au kama Stamina, hana makosa, anaweza akawa sahihi kwa sababu ni mabro wangu, labda tumetoka kwenye ardhi moja, unajua kuna vile vitu ambavyo tu vinaweza vikaja automatic, lakini hao sio watu ambao mimi nilikuwa nikasema labda wanaweza kuwa nikifollow sio wanani inspire au wanafanya nini, lakini na feel kazi zao and I respect. Nilivyofika sehemu kuja kuanza kuwajua, nili respect kazi zao na nazipenda sana, unaelewa? Wafanya kazi nzuri, lakini for me mi hufanya kama mimi. Mimi nikikwambia hata niki grow up, mimi watu walianza kufanya nitake kupenda rap. Majuu nitakwambia mtu anaitwa DMX. Hata sikuwa najua anafanya nini, hata sikuwa naelewa by the way, unajua kwa bongo si yuko yo motherfucker, hatuelewi hata nini. So nilikuwa nikikaa sijui na wazazi na mabro, what motherfucker, so mimi sijui, afu nawapigia, sikuwa naelewa.
Yeah. Nakuelewa, bro.
As in ni OG kabisa, ni OG kabisa. Na mtu mwingine ambao naweza kusema sasa kwa East Africa, wale ambao nilikuja nikafeel sasa, kabla hata sijajielewa napenda music, kama ungenitajia Professor J, I really respect that nigga. Unajua nilikuwa napenda yule, naweza sema kuna rap za kuna wengine pia, sio kwamba wengine nilikuwa sisikilizi au sipendi, ila yule kuna kitu fulani alikuwa nacho ambacho mimi ningesema kama msanii kioo cha jamii, nikisema sasa hivi naweza nikataka nizingatie sana ile misingi. I'll give that nigga kwa sababu alikuwa anafanya utunzi mzuri wenye uko respectful, uko na yani una impact kwenye jamii kwa asilimia kubwa, japokuwa pia kuna wengine wengi ambao wamefanya, lakini nadhani mmoja wapo anaweza kataja.
Wewe kama Ramsoh Latinho, which type of music wewe udo?
Yeah.
Unafanya all kind of music ama unafanya hip hop?
Okay, mi naweza sema nime specialize katika hip hop, bongo flava na afro pop.
Yeah.
Nikimini naweza nikafanya gengeton, naweza nikafanya kapuka, sikuwa unanielewa?
Nakuelewa.
Naweza nikafanya hizo mziki zote unaona za hizi afrobeat, afro nini, unanielewa? Lakini sasa main category zangu ambazo naweza nikasema ni genre zangu zenye nitajitambulisha nazo, hip hop, bongo flava na afropop, kwa sababu afropop sasa inaweza ikachukua hizi vitu zote za Kiafrika hizi, unaelewa? Hip hop, tukishakuja kwenye hip hop inamaanisha lazima urap, unaelewa? Hata sio lazima beat tu, lazima ni mwanzo niwe rapper, unaelewa?
Yes.
Na sasa nikiwa rapper pia kwa vitu ambazo nawasilisha kwenye jamii kupitia mziki, pia vitu vyangu mostly nadhani ziko ki hip hop.
Kuna ngoma yako nimesikia fulani YouTube ni kama diss track. Ulikuwa na diss Khaligraph Jones.
Okay.
Nini ilikuwa ina happen?
It was the best Kenyan rapper, the best rapper in Kenya, yes, the best rapper in Kenya.
In Bongo, I think.
No, in Kenya.
Who? Khaligraph.
The best rapper in Kenya. Mimi ndo nilijiita hivyo kwa sababu nipo 254 na uzuri mi napokuwa 254 bado na represent 254 na represent 255 na represent East Africa kwa mtu ambaye ananifeel.
Oh. Okay. Yeah.
Unajua sisi sote ni ndugu, unaelewa? Na hapa ni home yani. Mimi hata naweza ona mtu vibaya akisikia sijui Kali ameenda Bongo afu anafanya kama anamnyanyapaa. Kwa sababu kama mimi mwanangu nimegrow hapa Kenya. Bongo naendaga nafanyaga, lakini ukinitoa mimi nitakwambia hapa this is my favorite place. Na sio kwamba nilichoose.
Kenya.
Ni Mungu alinichagulia kwa sababu nilikuja hapa kama hata sijielewi. Unajua, unaelewa? Nilikuja as a street boy.
Kwa mdogo.
Niliingia huku as a street street boy na nimeishi life ya mtaani.
Boy.
So the point inakuja katika hiyo rap ya Brother Kali. Actually, mi acha niongee ukweli kabisa, exclusive. Mi really respect Kali. Khaligraph ni the best rapper hapa ambao hata tuseme East Africa.
Khaligraph.
For now, yani tukimpeleka ile anaweza tuwakilisha international na nini. Sisi tuna stick na Khaligraph international, anaweza piga hao marappers wengine wa country zingine mbaya sana, na mtu asai take Khaligraph for granted. Ni mkali na do hiyo kitu eti kibahati bahati, ana prove ni talent na ana prove. Unajua unaweza kuwa na talent na usiwe na hiyo hard work. Yeah, ana hizo vitu zote, sio unanielewa? So Kali namrespect, na kusema una respect mtu haimaanishi kwamba huwezi kumhandle.
Nakuelewa.
Naweza nikamrespect kwa sababu ni time yake, kafanya vitu watu wanamjua, wanaelewa, washaona. Maybe mimi sijafanya, naweza nikaambia watu wengine hapa kwamba mimi nina uwezo fulani na hawatakunielewa, hawawezi kunielewa kwa sababu labda hawajasikia, na watu mara nyingi wanatakaga kuona vitendo, sio maneno, unaelewa? So kwa Kali mimi namrespect. Ilivyotoka hiyo challenge ya diss track wale kudiss Bongo artist na nini, unajua nasema pia damu ina nguvu kuliko maji.
Diss tracks.
Sasa mimi hata sikuwa na ubaya, si hate au nini, mimi niliangalia wale ndugu zangu wa bongo bongo wale na nini, ukweli kabisa wengi hawamwezi Kali.
Napenda venye unakubali. Napenda.
As in ukweli kabisa, yani sina ubaya, ni wabaya, ni wakali katika uniqueness zao, unanielewa? Na siwadisi kwa sababu hiyo ndo rap tumegrow na. Hata Kali mwenyewe akikwambia, atakwambia amegrow na rap ya bongo, akisikiliza Kali atakwambia artist yenye hata utai wajua, sio kwa unanielewa?
Yeah. Hata alisema. Yeah, alisema. Yeah.
So mimi vile nilianza kufanya ile kitu, actually nilifanya kwa nyumba, nikaita producer wangu anaitwa Mugisha, kwa nyumba tu ghetto. So vile mimi niliona kuna, ukiachana na song ambayo Kali alitoa kuhusu hiyo diss track, kuna interviews ambazo alikuwa amefanya, ukweli alikuwa ameongea design ambayo ilikuwa inakaa harsh for our brothers na watu wengine, ukweli kabisa. Hiyo sio kusema sijui naificha hiyo, kuna percentage fulani ilifanya nitoe roho, hey, bro ni aje bwana, I know you umegrow na hizi vitu, una respect yao watu unawasifiaga, mbona tena umewapondea? Kwenye interview kuna design aliwapondea na actually ali include, unanielewa? Na ndio maana pale kunasema kama kuna industry inafaa kuheshimika ni industry ya mziki ya Tanzania. Imeintroduce wasanii kibao, hata walokata tamaa wakaongeza tena nia. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Sijamaanisha wasanii wa Tanzania au wa Kenya au wa Uganda peke yake, nimemaanisha East Africa mzima, ambao watu ambao wanaweza kufuatilia ile industry, kuongea ile reality. Sio ni industry ambayo imechangamsha watu, imefanya watu wengi sana hapa wakabutuka akili na wakasaidika katika maisha yao, unanielewa? Kupitia ile industry kuchangamka na kuonyesha mmedozi. So Kali pia alileta kitu kizuri katika interview. Ilikuwa kwa asilimia kubwa mimi nilichukulia kwa ubaya. Hata mtu yote ambaye ameangalia interview ambayo ndio ilianza kupick, maybe aliifanya, unajua ni is a smart guy.
Yeah.
Actually alifanya idea ya kibiashara and I salute him.
Yeah.
Baadaye mimi mwenyewe nimepiga hii diss yangu sijui nini nini. Mi actually mimi si kitu nilirekodi serious bro.
Yeah.
Siwezi kudanganya, ni kitu niliandika tu faster, nikaita producer, tumerekodi ghetto tu ile, si kitu serious.
Yeah.
Serious nikisema ni record, man, I'm better than most. Na si eti stories sijui najisifia, sio unanielewa?
Nakuelewa.
Nikisema ni record serious, I can do better than that. So hiyo si kitu mimi naivalue sana, lakini the point kulingana na swali lako kuhusu hiyo diss track ya Kali, mimi niliangalia bro kawang'oa, na ukweli wengi hawawezi kumweza.
Hawezi.
Wakisema ile one to one, mi kuna design fulani za wasaidia, they just don't know me, na wanaweza kosa kuniamini na wako right. Wanaweza kosa kuniamini, wako right cause hawanijui na hawajai kunifuatilia vizuri, na maybe sija put kazi nyingi pale nje ambazo zinaweza wakafanya waka recognize this nigga is dope, but nigga, I'm dope, and even bro Kali anajua hiyo.
Wewe na Khaligraph mmemeet, nyinyi personally mka feel like mnaweza fanya kazi pamoja?
Actually, me, let me tell you, The nigga is real and napenda watu real sana. Kali ni mtu real. Nishai kuonana na Kali mara moja 2017. Mwanzo nilikuwa na track hiyo Sauti ya Mtaa, nimetoa hiyo ambayo unaona kuna unaelewa, ilikuwa event ya kina King Kaka wakina nani, so nilienda, actually nilizuiwa hata kuingia kwenye backstage. Ilikuwa ni pale Nyayo Stadium. Ilikuwa ni event fulani big tu. Nilizuiwa kuingia kwenye cause those niggas hawanijui, unanielewa? Na mimi ukweli kabisa nilikuwa naomba ku curtain raise kwa sababu nilikuwa naona kuna King Kaka, kuna nani, so kuna kitu nilikuwa nataka niende niwakilishe kwa watu kwa sababu ni fan base nilikuwa natafuta. Then nilizuiwa kwa kuingia kwa VIP.
Main stage.
Hata kuingia kwa hii event kwenda sijui nini anything sikupata, lakini sasa kukaa pale VIP juu mimi nilijua King Kaka najuana naye. So nilingoja hapo King Kaka kidogo akaja na management yake Kaka Empire nini vu. Kwa bahati nzuri ile tumekutana kusalimiana, tulitake muda na and I respected nani, ni respect hiyo nigga kwa sababu kwenye tuliconnect ilikuwa ni far away kidogo, na alikuwa ako na hizo memories na kuniona kwa sababu tulikuwa tuongeagi sana, so na kuniona alinijua na tukakaa chini akaongea hadi ile unaona wale manager wanakuwa ni aje comes chill.
Mkiongea. King Kaka.
Tulitake like maybe more than 30 minutes, bro, tukiongea na mshikaji anafaa kuingia VIP aende apangie program ya performance. So kuongea na King Kaka hapo tukaongea vitu vingi kwa sababu yeye ashatoboa na hatujaonana muda na mimi bado niko, ila alikuwa ananijua.
Chini kidogo.
So King Kaka ndo aliniingiza VIP. Kuingia VIP ile nini, naingia alafu nacheki Kali nini, si unajua ni mnyamwezi fulani ametulia hivi alafu anaangalia na macho yake snitch. Unanielewa? Na ile sio mbaya, ile sio mbaya, ni kukuwa smart tu kuangalia.
Nakuelewa. Kali ni.
Unajua watu ma snitch ni wengi, so mimi nilimgeti msee si kwa njia mbaya, nilimcheki as a smart guy. Anacheki ni nani wa ku relate naye na nani arelate naye. So alipiga hivi, lakini sasa niendelea kumsalimia, "Hey bro, manzeni si umefanya kazi." Kitu alinisurprise, aliniambia, "Ah, Ramsoh, uliacha mziki?"
Ukasema like huyu sana ni sana jua.
Unanielewa? Kali man, uliacha mziki? But hiyo time before enda nione afanye nini, alikuwa ile design hivi vile nakupigia, na sio uongo, na hajavaa shades, lakini alikuwa anapigia hiyo design ni aje kama ni snitch snitch tu anamkaushia, na hiyo ni it's a very good way. Seti ni msee ubaya, so limteki ni msee too smart, lakini ni mreal. So vile alijua ananijua wenyewe, hakunificha. Mimi sikuwaga nimejuana naye, lakini alikuwa ashaifika sehemu, maybe alifika studio nilikuwa nafanya kazi, alijua kazi zangu, na pia kuna time maybe aliweza kuona kwa media, unaelewa, kwa media houses maybe aliweza kusikia au kuona, so alikuwa ananijua. Aliniuliza tu hivyo, "Uliacha muziki?" Nikamwambia, "Eh bro, sijaacha." So tulikuwa na some conversation, akamwambia, "Bro, si support yenyewe mshatoboa bro, hata respect sana, mna support Kenyan hip hop, East African hip hop inafanyika, inaanza kuonekana iko na value, unanielewa?" So ndo hapo tuliongea na Kali, nikamwambia unisupport, akaniambia, "Bro, yenyewe mimi ukweli sasa hivi sina uwezo wa kusupport, nikikudanganya unaweza ona nimepiga step kwa hivi, lakini bado kwa hiyo record label yangu nikisema ati nikuchukue nikwambia nitakusign au nikusaidie nini, nitakudanga, naweza kuwaste your time na nini, bado sijafikia hiyo level nzuri."
Takudanganya.
Hiyo ilikuwa ni 2017. So alikuwa sahihi, alikuwa very real na hata siku feel any doubt. So hapo ndo nadhani place moja tushai connect na Kali, hatunaga contact, sijaiongea na yeye, na I respect him as a dope rapper, dope musician from East Africa, from Kenya. Yaani kwanza kama kuna Mkenya hapo huwa anandareti Kali, baba yao yo nigga, oh, sitaje wengine, unafaa urespect hiyo msee sana sana.
Yep. Yeah, and then kuna ngoma ya kina Rostam Kidamia au Kibamia na ngoma yako ya Sauti ya Mtaa.
Yeah. Kibamia. Yeah. Sauti ya Mtaa.
Kwangu nikisikiza hiyo ngoma na feel ni kama umetumia instrument ya kina Rostam. Tuelezee ilikuwaje ukafeel like unaweza una hiyo track ama track ilikubamba ukasema like hata mimi nataka kutema mstari?
No. The thing, The thing na hiyo track, hiyo issue yetu na kina Rosta, Sauti ya Mtaa ndo the original song na iko na original instrument ya hiyo unasema ya kibamia nini, unanielewa?
Hiyo instrument.
Kwa sababu unajua unapokuwa huko famous sometimes watu hawajui, so kenye watakuja kukiona na watu wanajua, wenye wanawajua wakisema ni chao wanaweza wakawaamini pia, au kwa sababu ndo wamekisikiliza pale watajua hivyo, hata kama watu hawajawaambia hichi ni chetu.
Ah.
So kitu ilikuwa mi nilirelease Sauti ya Mtaa 2017 na shout out kwa producers wangu, hata wengine sika kama huyo mwenye alifanya the scratch work anaitwa Ancestor, sijui hata kama anafanya, ni watu wangu wa mtaani tu kuzima mani huko huko Roysa, big up. Na mwenye akafanya ile at least ile full mixing na mastering ya kufanya sound hivyo venye nasikika pia, alikuwa anaitwa Akishi.
Kish.
Ni producer wangu, ni best yangu pia, ni bro wangu, na ni watu wa mtaani, yani ni wasee naweza penda every time wa believe na talent yao, si unanielewa? Ile ni talent tuliitoa mtaani pale Zima, lakini ikaenda ikaonekana na international artist ambao ni rapper wa big sana by the huwezi ongelea Roma na Stamina hapa kwa rap ya East Africa au Africa ukose kuwataja kwa njia nzuri, si unanielewa?
Wataja.
Ni wa big sana, ni wa dope.
Yep.
So jamaa ndo walinitafutaga, wao ndo walinitafuta na actually tulimeet kwenye concert fulani ni huku huku tu Nairobi.
Okay. Tanzania ama Kenya? Okay.
Wao walikuwa wamekuja huku Nairobi for media tour na some performances, so na mimi nilikuwa pale. Actually I didn't know if walikuwa pale, naelewa. Mi nilienda tu kurepresent kitu changu kwa sababu ilikuwa ni track mpya, nataka watu wajue jue na nini, so nilienda kwa ile event, hata sikuwa nalipo, sikuwa mimi nilienda tu like ku curtain raise, lakini kwa sababu watu wenye event walikuwa wananijua nini, ndo walini invite, unaelewa. So ile kupiga kupiga nini, jamaa wakiwa nje kwenye parking kwenye gari walikuja huku juu kujua, who is this nigga,
With this nice track.
vile nilikuwa na perform, who is this nigga, unaelewa. So vile walinitafuta hivyo, wewe ndio ulikuwa una perform sini, hawakuniambia kitu by the for that time. Fresh tuka connect nini hivyo, tukaenda hata tuku connect hata contact, nikaenda na wao wakabaki na vitu zao. So
After kuconnect wewe na wakina Stamina, like walikuambia like sasa ni aje, tunataka tutumie hii track yako ama ni aje?
So vile ilifanya vile tuconnect hivyo, hiyo siku hatukubonga, walienda wakanyamaza. Unajua wao ni big brands, walikuwa wanajulikana na mimi sijulikani nini, unaelewa. Lakini sasa the good thing, wenye wale host wa ile event na ambao pia ni one of the radio presenters ambao ni wa big pia, ndo wakina Stamina ilibidi wamtafute yule, wamuulize, yo bro, tunaweza pata aje contact ya huyu msee, unaelewa? Na yeye bila kujua ni nini alisema, hey, alikuja akanitafuta, kuna jamaa wanakutafuta hivi leo akina nini hivi, wanasema nini? So
Walikuwa wanawatafuta. Najua kuna poleni manze, tuko hapa na kuna wase wengine hapa na masimu hapa manze. Sijui ni nini mbaya. So kuna time walikutafuta.
So walinitafuta kupitia huyo nigga, au ni presenter mkubwa pia na namrespect sana. So hawa jamaa amekutafuta, kuna kitu, don't waste the opportunity. So nikadeal nao, nikampatia namba, aliniuliza actually niwapatie namba, wanauliza namba, nikamwambia yeah, wape bro, why not? So tukawapatia namba. Then mtu alinicontact wa kwanza nadhani ni Stamina. Akaniambia, bro, nilisikia song yako fulani, Sauti ya Mtaa na nini, tulipenda hiyo vibe na sisi tungependa tufanye vibe yetu kama cover, unanielewa?
Yes.
Tufanye kama cover. Nikamwambia, ai bro, mimi sina issue, nyinyi ni mabro, na kama mnataka kufanya cover hiyo ni kitu inamaanisha ni kitu fiti.
So
Mimi sina issue, bora tu nipatie credit zangu za production na everything, unanielewa? Nyinyi feel free. Hata mimi mwenyewe ndo niliwatumia nini three piece ya track iko na chorus na yenye haina na nini everything, unanielewa?
Track.
So after muda tena walikaa wakina Stamina wakanishtua wakiwa na Roma wote, wakasema kwamba wanataka wafanye a track, a different track kupitia hiyo beat song.
Waandike tu song different kupitia hiyo beat, lakini wako featuring Maua Sama. So kama naweza waalo nini tuelewane, inaweza kuaje na nini. So vile tulielewana na hao washikaji ilikuwa sawa, kama mtafanya track na nini hivyo basi, ili na mimi pia ni benefit, mimi na benefit wapi tukiachana na nyinyi kutumia track. So washikaji wakaniambia sisi tunaweza ku offer collab kwa any of your tracks, your own tracks yenye utafanya, sisi tutakuoffer collab for free. Sio unanielewa? Na pia tunaweza kuhelp kupush game yako kama huku Bongo na nini, kwa sababu sisi tayari tuko na nini, tunaweza kuhelp kupush sehemu yenye sisi tunawe kiroho safi.
Ya music. Tunaweza.
Hiyo ndio ilikuwa agreement, lakini saa kwa bahati mbaya pia vile things zilienda, the niggas didn't, hawakuenda na ile agreement yetu, even though hatukusign. Mimi sikuwa na sababu yote ya kuanza kuhangaika sijui agreement ya nini, sijui niende kwa lawyer nini papers ndio tusign.
Ya papers.
Mimi hao ni mabro wa respect, wamesema hivi, mimi niliwaelezea ni nini mimi nahitaji sana kupata support kutoka kwa hata si eti kujulikana jina na nini.
Watafanya. Kwao.
So vile kazi ilifanywa ikapakejiwa, kuna vitu zilikuwa ziko wrong kidogo kutoa katika credits zile za original tracks na nini, walifanya like yo, like wanapost tu IG, yo, thanks to Ramsoh Latinho and Akish producer nini from Kenya, manze walisababisha hii project ikuwe hivi na hivi, lakini hawakuweka vitu clearly vile ilifaa, unaelewa? So vile waliweka hivyo, unajua mi naweza kuwa pia sijulikana, lakini niko na got my people, niko na watu wangu ambao pia wananijua,
Wanakujua.
wananijua, na kama nimefanya kitu changu kidogo, kama wanakielewa wanaweza wakaelewa, hii ni kazi ya huyu jamaa. So vile tu jamaa walifanya hivyo, kazi ikaenda hivyo, na nikaona kuna vitu ziko sawa, mimi nikatry kuelewana nao, wakinishtua, oh, sijui shoot your video, fanya sijui clip, sema sijui ndo tumehusika na kazi ya hii sauti hii kibamia nini nini, kwa rasu nikamwambia no bro, hiyo haikuwa agreement yetu between mimi na nyinyi. Agreement yetu ilikuwa mtoe credits na msupport kwenye mnawe kiroho safi tu.
Unaweza.
So for me nikamwambia kwa hiyo time mimi I won't do that. Mimi sitaki kujulikana mimi kama mimi. Mimi nataka kazi yangu ijulika, watu wanijue kupitia nini?
Ijulikane. Hiyo track.
Kupitia kazi. Azini hivi vile nakushondo nakwambia hivyo bro.
Okay.
Wanijue kupitia kazi zangu. Sababu nina kazi na hiyo imekuwa ni kazi ngumu kidogo as a na independent artist kupush na nini. Mimi nataka watu wanijue kupitia kazi za. So hiyo idea ya kurekodi video si kujinadi. Mimi ndo nimefanya nini, unaelewa, kujinadi.
Kujinadi. Kujinadi. Kiswahili leo. Kiswahili leo.
Unaelewa? Mimi I make sense kwa na waka respect, wakasema it's okay hivi na hivi.
Kujinadi. Kwangu.
So vile vitu hazikuenda, jamaa wangu ambao walikuwa wajua nini, mimi sikujua nani hiyo report ilifika wapi kwa watu kwamba Rostam wameiba song ya msanii upcoming wa Kenya anaitwa Ramsoh Latinho. Kwa sababu hata huko Bongo mimi wanajua kama Mkenya tu.
Okay.
Mimi ni msanii wa Kenya in short yani. So vile issue ilitoka ilileta controversy. Nikawa napigiwa na media za Bongo. Unajua Bongo wanapenda udaku, wanapenda hizi kiki nini hizi unavyosikia kwa wanataka wakiona hii ni content inaweza uza hii. Hizo ma conflict issues hizo zenye wanaweza nani use. So nikaanza kupata calls. Sijajua namba hata zimetafutwaje, nimetafutwa natafutwa labda IG wapi, naitishwa namba napeana calls. Alafu jamaa wengine wananiambia oya, fanya hii kitu ikiwa kama diss. Sema jamaa wameiba. Lakini sasa mimi kwa sababu mimi ni mreal na nikikuja kama mwana hip hop, msanii kioo cha jamii, kuna vitu si kupendelea. Mimi nilikanusha hizo, nikasema ukweli hao jamaa sio nitakasema tu waliiba. Kitu hawakufanya ni labda ku fulfill zile agreement zetu tuliongea, lakini jamaa hawakuiba.
Promise mlikuwa yeah.
Mimi niliwatumia track mwenyewe na nini everything, unaelewa? So nikaweka mambo wazi vile iko, na jamaa wakawa wanaojua, wakafurahi by the way kwa upande fulani, kwa sababu kuona jamaa hakuturuka. Sababu ningeamua nataka hiyo kick pia ningesema jamaa wameiba. Inge create kick huko, inge create controversy huko, hata maybe ningeanza kutafuta lawyer niende kotini.
Create kiki.
Na walikuwa na kukienda kwa music law ya music, wako na niko na right ya wao kunilipa kwa sababu hatukuwa na ile paper tumesign ndio wametumia.
Okay.
Mimi nikaenda tu niangalia nani zangu. So jamaa after hiyo muda kulitokea controversy, kitu ili happen.
Tumefanyia hiyo kazi imetoka. Jamaa wakaanza kuniumbisha kufanya collab. Collab yetu ni kituwatumia kazi, mara wananizingua hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara Roma yuko Amerika, mara hivi, mara hivi.
America.
Vitu na ziendani na agreement yetu vile ilikuwa, yenye mimi sitaki kufuatilia.
Vitu mingi.
Mimi nikawa patient enough. Huwezi kuja kuamini. Hiyo kazi ilienda hivyo, mimi nikaamua sitaki hizo makiki, nikanyamazia nyamazia. Na sehemu niliongea tu kidogo kwa sababu niliulizwa, lakini nikanyamazia hiyo vitu, sikutaka hii kwa sababu pia ni mabro na naamini watu hukosea leo, kesho wanaelewana.
Ikue. Kesho wana
Huwezi kuamini, kuna muda juzi tu hata kazi ambayo tumeanza kufanya ndo ni replace hiyo ni juzi, yani huwezi kuamini ni hii 2023. Hiyo ni miaka mingapi kutoka 2017 mpaka sasa hivi?
Watu hesabu karibu 6 years ama 5 years.
Ningekuwa si mtu patient hatungefanya, ni 6 years, unanielewa?
Hiyo ni 6 years. Yes.
Ndo tulikuja tukaweza kukamilisha kazi ambayo kwanza inaweza ikareplace ile kazi tulifanya ili nisiwe na lawama, na bado niligharamikia kiasi. So tukafanikiwa kufanya hivyo na uzuri. Kitu ambacho mtu labda aliona amefanya mistake, sema akarealize, sababu nilienda pia interview sehemu nikaongea, ndo jamaa wakaja kupata wakaona hii italeta noma hii, ndo wakanitafuta. Sasa tukaweza kufanya kazi ambazo ni kazi, na sasa ni washikaji. Stamina akija hapa Kenya atanitafuta, niambie, "Yo Latino, ni aje bro, nahitaji labda kuja sehemu hivi na hivi nini," mimi ndo nita check up tunafanya nini. Hata last time nilikuja wana wa projects huko na wa bro wakina OG, wakina Meja, wakina nani, watu wengi vitu labda mimi siwezi kuongea, sifai kuongea, lakini ilikuwa inabidi wakija tunaenda step to step. So tukarudi tena tukawa niggas, tumefanya project. So hata sasa hivi tukiongea hao ni mabro, ni washikaji.
So kuna okay. So kuna project yote wewe umefanya sahi na wao Rostam oh, ziko.
Yes.
Okay. So nilikuwa nataka nikuulize hivi. Wewe uchukua muda gani kuandika ngoma yako, na ngoma yako uandikaje? Usiku, mchana, ama unaandika leo ukipata word unaandika unatoka unaenda. Alafu tena ukirudi unaandika tena unatoka unaenda. Unaandikaje ngoma yako?
Music ni feelings, ni feelings, na that's why unaona vile mi unaweza nitake as a rapper. Mi ni rapper mbaya by the si kujichocha. Anaweza rap na Lingala, anaweza get ile hardcore.
Ah, tumesikia ngoma yako.
Siko na hata kama msikize hiyo sijui the best rap nini hiyo kama ya challenge ya kali ya kujibamba. Unajua huyu this nigga is hardcore. Na naweza manage hiyo vizuri sana, unaelewa? Lakini mimi ni msanii naweza imba kwa beat yote ya Hangla, sijui Lingala, sijui nini. The thing mimi vile mimi nilifanya, niliangalia music ni talent yenye umepewa na God, si kitu ya kujilimit. Mimi hakuna sehemu nilienda shule nikasomea music, lakini kuna design na understand music yenye naweza enda kwa watu wamesomea wakafikiri pia mimi ni mmoja wa, unaelewa?
Wow.
Both from nyimbo za kuimba, za rapping na everything, unaelewa? Juu mimi niliweka ni hiyo passion na nimesota to make sure na learn through hiyo. So mimi sijaitaka kujilimit. Wewe ukijisikia unaweza kuja unidisi labda au uimbe gospel ukinidisi na beat ya Lingala au ya nini, I'll go with you.
Wow.
Ukijisikia unaweza kuja na nini, yani mimi sijajilimit. Mimi ni rapper, mimi ni singer, mimi ni songwriter yenye naweza andika story yoyote, iwe ni future, iwe ni kitu ilipita, iwe ni kitu mimi nitaicreate kwa vision yangu.
No.
Me I can do that kwa sababu ni talent tunatumia. So sija limit na mimi sinaga limitation ya kuambia mtu mimi yo I'm hip hop, mimi ni rapper, mimi nini, naweza fanya hivyo vitu, lakini pia naweza kubania vile wanasemaga washikaji wengine wa bana pua. Mimi naweza fanya, lakini ni talent tu, unaelewa?
Yeah. So umesema wewe ni Mtanzania, right?
Ni talent.
Lakini umeishi Kenya sana.
Yeah. Yes.
Kati ya industry ya Kenya na Tanzania. Sisi hapa Kenya si huona industry ya Tanzania yuko mbele sana na hufanya vizuri sana kuliko Kenya.
Yeah.
Wewe hizi nchi mbili umekaa ndani, una feel industry gani iko fiti? Mbona ulichagua Kenya?
Ah, ndo maana mimi nilikwambia mwanzoni, mimi sikuchagua man. Maisha sometimes Mungu anaweza, unaweza ukataka kuchagua labda hivi mimi majirani na nini, huwezi kuchaguliwa. Yaani huwezi kuchagua mwenyewe. Wewe unajifanya unataka kuchagua majirani, lakini maisha akakunyoosha ukaenda huko Kibera, ndo wakawa ndo majirani wako, itabidi
Kubali.
unaelewa? Life inaweza ikawa vizuri ukaenda Runda au wapi, wakawa ndo majirani wako. Na hata kwetu na nani ya kusema eti hatutaki huyu jirani.
So the thing, mimi nilikuwa na life yangu na mimi respect sana hiyo njia ya kuamini Mungu, kwa sababu mimi nikiingia huko, mimi niliingia tu ki movie movie, yani maisha yangu yenyewe ni kama movie tu yani, na Mungu ndo director. So mimi vile niliingia huku, nikaja nikastart music yangu huko, nikafanya fanya, nikajaribu. Mimi nilikuwa ni mtu hustler tu wa kupiga vibizi, yani hustle yote ya mtaani, hiyo ndio ilikuwa life niliingia. Hata sikuwa najua music sana, ila ilikuwa tu talent iko, unapendaga kuimba. So vile nilifanya for some years, nikafanya hivi, nikaona mambo hayako poa, yamenibana huku, nili have to go Dar es Salaam kwa sababu ndo kitovu cha muziki TZ. Nikaenda nikafanya research yangu huko, nikakaa huko, nikajaribu kupush. Bro, game ya huko ni ngumu.
Yeah.
Kama kuna artist wa Kenya hapa anakaa analalamika, oh, si play media, oh, sijui fanye nini, sifanye nini. Game ya huko na Niger ni ngumu.
Kwa nini?
Ni ngumu hivi. Kwa asilimia kubwa hawa si wako very professional.
Ah, okay.
Sio, unanielewa? Ikija professional, unajua kuna watu wengi huko ambao understanding, anaweza akaenda kwa media, ile ni taasisi ya mtu, anaweza akafungua ni biashara au aamue kukusupport akijisikia, kama ajisikia sikusupport, aangalie biashara inaingia inamletea maslahi au imletei na hivyo.
Asikusupport.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Before labda sehemu kama hii ije ifikie hivi ilikuwa ni ngumu, na ndio maana unaweza kuona sasa hivi sometimes unaweza nikaona watu wanalia, oh, play Kenyan music, usicheze hizi, usifanye nini. Unaweza angalia watu kama hawana uelewa, unaona tu bado hawaelewi, hata uwajaji vibaya. Unaona tu understanding yao ni ndogo, hawajaelewa hii game inaendaje, unawaelewa?
Naelewa.
Yeah, kwa sababu wote walalamika hivyo, kuna wasee wanatoka huko Bongo wanatoka Nigeria, wanakuja wana pay promotion, wana pay for promotion ili kazi zao zijulikane na zichezwe.
Julikane.
Unaelewa? Wao wanakuja na hizo kazi yenyewe wanakuja ku pay for promotion ni professional. Ni kazi wamezifanyia kazi. Sio, unaelewa? Alafu sisi tunatoka na vitu zetu za mtaani, mazee tumeng'ang'ana ka video, umeomba mamuri, umechukua mambochi huko, umefanya nini? Sio, unaelewa, umesweat. Zina makosa mingi. Alafu unataka bado uende huko bado uombe support ile humble, ile ukiwa humble, unaelewa? Bado unataka eti hiyo bro, ukweli hiyo ndo kitu nilijua ugumu wa industry ya kule. Sababu mimi silienda niome. But sasa vile nilielewa vile watu washanishika na lafuzi yangu kidogo. Wengine wananishika Mkenya, wananiita Mkenya. Wewe si unaitwa Mkenya?
Mimi naitwa Mkenya manze. So nakuita Mkenya.
By the way, mimi huko nilikuwa naenda naitwa Mkenya.
Mimi naitwa
Hiyo jina yako mimi ndo nilikuwa naitumia huko.
huko.
Nikaangalia nikajaribu kufanya research kwa sababu nilikuwa msena hustle, lakini pia nilikuwa smart, nataka ku learn na ku find out naweza fanikiwaje na hii side yangu ya music. So nikaangalia huko game vile iko manzi, hata nikienda studio nini natumia gharama mingi kuliko huku. Nikienda kwa watu, yani somehow kuna vile watu wako so professional than huku, vile unaweza enda hata studio kwa ukawa wewe ni mkali ukakaribishwa tu hivi hivi, kafanya nini, mkawa mnasikiza mangoma, mnatemia kuwaste, mnafanya nini.
Karap.
Yani huko ungeenda hata studio za mtaani ukienda unaona kuna kitu vivyo, kwa sababu mimi unajua nilikuwa nimebroke hata sijui anything kuhusu TZ. So kulani hivyo mimi nilani industry ya kule ni ngumu kwa mimi, but pia niliona si ngumu ukienda ile na professional way, ukiwa maybe una management au una uwezo wa kujua kazi yangu na ipackage hivi, nitaenda hapa, nitaenda hapa, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Ni ngumu. Kwa wewe. Tafanya hivi.
Hiyo sio ngumu, itaenda ni very easy. Na wale watu wa kule bedhi wako wana receive muziki vizuri sana. Hata muziki wa Kenya artist akienda ajitume, aenda apushi kazi zake kule. Ndio maana ukiongea mtu kama OG uongee Bongo, OG ni OG bro. Hiyo unafaa ujue. Utaingia hadi Uswahilini, uingie wapi utajua OG ni OG kwa sababu anafanya nini?
Najituma.
Kazi nzuri.
Na najituma.
Ukienda uongelee si wakina Nonini, wakina Jua Kali, wakina Red Sun, wakina Prezo, wakina nani, utajua hao ni ma OG kwa sababu walikuwa na hiyo respect na fan base. Wakina Nyashinski tuseme like hii kizazi ya sahii inafanya vizuri. Otile hao wakina nani wanafanya kazi. So Bongo pia ukifanya kazi nzuri unapokelewa, unaweza pokelewa. So ikienda na boost ya professionalism itakusaidia zaidi. Ila sasa kule industry ya kule ni ngumu than hapa. Sasa mimi nikaona hapa nilikuwa ni short create some connections. Kuna sehemu watu ni support manze, hata thanks sana manze. Kwani kwa media wapi without anything tu, labda wanaweza value talent yangu wasema acha tu support kijana nini, unaelewa? Mimi na appreciate sana, hata kama ni fan yote au nini, siwezi complain.
Yep.
Siwezi sema nimedo best katika ku deserve hiyo support ya wasee au nini kwa media au hata wa mtaani. Tasema tu ni favor tu fulani, unaona wasee wana feel tu Wakusupport, labda umejaribu, umejitahidi kufanya kitu, unaelewa?
Yep.
Lakini kwa swali lako, industry ya Bongo ni ngumu than Kenya.
Ni ngumu kuliko Kenya. Ah.
Kama msanii yuko Kenya anafikiria eti anaweza enda Bongo ndo atoboe kirahisi afanye nini, sio rahisi vile anafikiria. Unless atoke hapa akiwa mbig, atapewa hiyo support kule, kwa sababu wanataka hiyo win-win.
Yeah. So nilikuwa nataka nikuulize, so wewe kuna artist yote hapa Kenya mwenye wewe unatamani kufanya naye kazi, na labda kuna wenye umefanya nao kazi, unaweza kutajia labda watatu tu wenye umefanya nao kazi na wenye unatamani kufanya nao kazi na bado hujafanya?
Okay. Unajua mimi ni fan, hata kabla nianze music mi nilikuwa fan, na kuna my favorite artist na kuna wengine ambao nitawasikiliza kwa sababu pia wanafanya vizuri au ndo wanadu vizuri for now na nini, unanielewa?
Wako na kazi nzuri.
So kwa hiyo swali, kuna wenye tumefanya nao job kidogo, lakini wenye pia naweza tamani kufanya nao kazi ni wengi than wenye nimefanya na, unaelewa? Kwa sababu mi ni fan, mi ni fan na support na believe kila mtu mwenye anafanya vizuri kwenye sekta yake, hata kina Kaveve Kazoze, even though hizo si roots zangu sana, unaelewa?
Yeah.
Mi na believe kama msanii kioo cha jamii, nataka mi relate na wale watu ma kings, wale watu wana make kitu inaweza make sense kwa jamii, kwa community. Naweza sema kwa wasanii nilikuwaga nawapenda sana kipindi fulani, nilifanikiwa kufanya nao kazi ni mmoja kama Jua Kali, na kazi imekaa for some years.
Umefanya kazi na Jua Kali?
Na kazi na Jua Kali na ni safi sana, na nilimrudisha as a legend ile wasee wakimsikia wanaweza sikia, na hiyo kazi nadhani na some years sasa sijai release kwa sababu ya plans.
Okay. Oh, okay. Oh, mmefanya lakini hamja release bado.
Nina hao ambao iko kabisa, iko ready lakini hatuja release.
Oh, okay. Oh, okay.
Kuna upcoming ambao wanafanya pia vizuri kama wakina Katapila. Kuna rapa kama Katapila pia ni rapa mzuri sana. Nilifanya naye kazi, mimi nilimfeel hata siku namuita yeye tuje vibe, akaniambia bro, mimi ni fan wako man, mimi napenda chenye wewe do manze, siko unanielewa.
Rapa Katapila ni mkali.
Na chenye tuliingia studio tulikill, alikill actually. Alikill, mimi nilifanya kama mimi na yeye alikill. Unaelewa? Na tukarepresent hiyo 254 255 vizuri, unaelewa? So wengine wagani? Kuna watu, siwezi taka kuwataja wote sana, lakini kuna watu ambao tumefanya but wengi hatujafanya, na mimi naweza taka kufanya na anyone.
Wote wale wengine.
Aidha ako na jina chenye mimi huangalia sana sana bro ni udope wa mtu, unoma na originality yake na nini, unaelewa? So mimi naweza tamani kufanya hata kama hajulikani, achana na hao wanajulikana, as long as ako na talent yake ana believe na ako na uniqueness na anajua anaweza deliver, hiyo ndio kitu ya kwanza mimi naweza angalia, naweza fanya.
Unafanya kazi. Tumetoka kidogo nikasahau kukuuliza hii swali.
Okay.
So hiyo instrument yenye tuseme ulipatia wakina Rostam wakatumia, originate yake sio sema ilitengenezewa Kenya?
Yeah. Hiyo ni Kenyan, yani. Ni Kenyan, sio tuseme.
Na ilikuwa original track ilikuwa yangu wapi?
Tena hood mtaani nilitumia producers wawili 44 tu hapa hapa Zimmerman. Hiyo ndo hood yangu since way back.
Oh, si mama. Okay.
Mimi na represent Zimmerman 44, watu wa Roysambu hao, watu wa Kasa, watu wa Githurai 45 kule ukipita Mbaya 44, as in hizo ni hood zangu. Haraka labda wengine hawanijui sana as an artist, lakini hizo ndo hood zangu mimi na represent, na since day one sijai kuficha.
Bro, wewe ni artist mkali mwenye maybe tu mse mwenye afeel hip hop ama mwenye apendi hip hop mtu atasema like, ah, sielewi chenye huyu msanii anaimba.
Thank you. Yes, thanks.
But wewe ni artist mkali, nimesikiza kazi yako ni ya kazi kali sana.
Thanks. Thanks.
Wewe as an artist, ni changamoto gani wewe hupitia kama mwanamuziki?
Changamoto ni nyingi sana bro, ni nyingi special na yenye naweza ongea ili pia iweze kuteach watu wengine. Nilivyoanza mambo ya music, mimi nilikuwa ni hustler, msee wa maisha ya kawaida, na sijaificha hiyo, nataka kuiweka hiyo every day. Kwamba hustle zangu ungenikuta hata nikichimba mtaro au nikifanya nini, lakini ndo hustle zangu really ambazo naweza kusurvive nazo kama kijana ametoka street au ana grow na God anampatia wisdom ya kuliko a lost, asiibe, asifanye kitu kibaya, unaelewa? So chenye mimi niliona nilipoanza kuingia kwenye music, challenge ya kwanza ni fakeness.
Oh.
Before nikuje ni realize
Ulikuwa una fake sana.
ni watu wanaishi maisha fake, inakuingiza, sio unanielewa?
Si wewe? Oh. Kuelewa.
Before nikuje ni notice nimeingizwa kwenye fake, nili take time na ilini affect.
Sio kwa unanielewa?
Nakuelewa mzee.
Kwa sababu ngoma imechezwa TV, si kwa hivyo umeonekana kwa nini? Hadi unataka kujichocha, si kupiga mabling bling, si kupiga aje. Hadi mtaa zile base wall ulikuwa unapiga maaso hadi hutaki kuingia, sijui kwa unanielewa?
Ulitoka hapo.
Unajua hujui. Na kwa bahati mbaya vile leo kuna record label fulani ndaga ikawa inanichocha manze, unajua vile unajua wajaka wetu wanapenda kuchocha manze, nikachocha nikajua hapa nishatoboa life. Nikaua vibiashara vyangu, mimi nilikuwa ni msee wa kufungua vibizi, niende Gikomba nifanye vibizi vyangu. Unaelewa? Ninunue makladi au mashoes manini niuzeuze ni survive. Hadi mtaa mimi nilikuwa nauza raundi kabisa, hiyo ndio kitu nilianza before nipate ka capital hapo ya kibanda.
Round round ni oh,
Kutembeza ziniuza mtaa hivi. Unaelewa?
Kiswahili, Kiswahili round. Okay.
Unacheki. So chenye cha kwanza niliona effect kubwa na yenye mimi huambia vijana wengi. Ukweli hata kufuatilia some interviews zenye niliko live kwa TV au hizi za online. Mimi huambia watu. Hata kuna place mimi hufanya siku hizi vitu zingine kwa bamba nyinyi au kuonyesha this is Latino, kwa sababu nilikuja nika notice, kumbe mimi ni Rama manze, mimi ni Ramadhan. Sasa nikakuja kugundua kumbe kuna msee mwingine na create mwenye si mimi, huyo Ramsoh Latinho. Uko unanielewa? So nikakuja kugundua kumbe huyu msee natumia gharama. Natumia fakeness, some fakeness kumcreate huyo msee ili wasee wa get hiyo picture yenye inastahili, unanielewa? So kwa moja wapo ya challenge ni hiyo, nilikuja kujua hiyo maisha ya fake hiyo, na before nikuja nigundue ili ni affect kimaisha, ilinirudisha nyuma, ndio nikaja kuona aliwe liwa, nikarudi mtaani, napiga hustle yangu, utaniona kwenye TV, utaniona hivyo vile nikivimba na vimba pia.
Liwalo.
Ukikutana na Ramsoh Latinho anavimba, lakini ukikutana na ule Rama pia mtaani yuko ha. So hata naweza sema mimi si huyo. Sasa kwa challenges tukija zile za kawaida, kuna hizi zenye wasanii tunasemaga maybe kupush kazi zetu. Mfano kama kuja mimi naweza kuta nimefanya audios noma, nimefanya, lakini kushoot video ile budget, kuweka kitu yenye at least unaona hii ina deserve kwenda nje manzee, wasiweze kuisupport waone at least umetry. Hiyo ndo challenge big mimi naweza sema na mimi. Hata nikapata sasa hivi mse pale atasema anaweza invest au director anasema tunaweza wakaza team, si tufanye hivi tufanye mavideo, kwa sababu audios ziko. Na hiyo najua mimi si changamoto kubwa sana, lakini katika video nimekuwa na challenges kubwa sana. Video na sasa kwenda kupush ile kazi ifikie watu vizuri. Kwa bahati nzuri kuna support mimi hupata kwa watu. Kuna kazi zinaweza zikafika, lakini pia zinahitaji ili professionals zinafaa kuwa zina nani, zina packaging nzuri yenye ukipeleka kwa msee ukimwambia hivi from production video, naye anaona yenyewe umetry, atakusupport.
Yeah. Tutakusupport.
So hiyo ni challenge naweza sema ni kubwa, na pia inasumbua watu wengi ukiona bado wana upcome kama hawako kwa under management.
Tunapiga na story na yeye Ramsoh Latinho manze. This is naweza mwacha ni package kama hip hop artist mkali sana sana. So Ramsey, kwa hii show yetu tukishapiga story hivi, tukishakujua vizuri wewe ni Ramsey, tuseme sasa wewe ni Mkenya na home kwenyewe ni Tanzania. Tutakuwa na maswali kidogo tu kuchangamsha tu ubongo na kujua ni aje Ramsoh Latinho, ni vitu ngapi anajua hapa duniani pia labda ziko tu kwa kitabu zimejificha na labda ujue.
Hajui pia.
So let us go to
Quick fire.
So quick fire. Leo nisijakupea nyingi sababu nimesikia Ramsoh Latinho nikajua huyu si Mkenya. Juu Latino,
Latino, the African Latino.
The Africa Latino.
Yeah, true legend.
So, Ramsey, question number one. Which animal has the most legs?
Animals wako na legs nyingi.
Kama unajua tunasema tu pass, tunapita tunaenda.
Acha tuipite kwanza, Mambo ni mengi.
Tuipite. Number two. How many eyes does honeybees have? Nyuki iko na macho ngapi?
Nyuki ziko na macho mbili, bro.
Nyuki iko na macho mbili. Tuacha tuta confirm. Which country has the largest population of people
In Africa or in the world?
In the world? Which country?
Congo.
Really, nigga?
Latino. Hapo vitu kupoteza. Kongo wako na watu wengi sana.
Yeah.
According to your research.
Siko 100% sure lakini najua Congo. Sijui kama in Africa lakini najua Congo iko na watu wengi.
Ah, nimesema dunia mzima.
Dunia mzima.
Which country?
Itakuwa India basi kama dunia mzima.
India.
Yeah.
Mzee si mchache.
India.
Itakuwa India. Which country has the most pyramids in the world?
Si ni state tu au?
State wapi?
Pyramids. Nani? Egypt.
Yeah, nilijua utasema hivyo. Lakini sio Egypt, tutakuwa tuna confirm.
Iko sawa, nitakuwa nimelearn na wenye pia wajui watajua.
Which animals is known for the long neck?
Si ni giraffe.
Yeah, giraffe. Kuna mtu hii swali nilikuwa nimeileta hapa because kuna show tulipiga hapa, nilikuwa nimeileta hapa kwa jaribu because kuna mtu alikuwa amekalia hapo akaniambia ni ostrich.
Giraffe.
Giraffe ndio iko na long neck. Which animals is known for it is black and white coloration and bamboo diet?
Zebra.
Zebra.
Mm.
Okay. Tutakuwa tuna confirm, bro. Zebra.
Okay.
Okay. Where are the red blood cells produced?
Mambo ya science, bro. Eh?
Red blood cells zinaproduciwa wapi?
Okay. Naweza pita hiyo.
Tupite.
Watanijibia mafans pale kwenye comment.
Ramsoh, ni word gani unaweza ambia upcoming artist na the all artist na msanii anaanza muziki, ni word gani unaweza mpatia labda tukimalizia?
Okay, mi kitu naweza toa kwa nilikianza intro, kuna rap nilisema inaitwa Kila Kitu Sana, na song inaitwa Sana, ambayo inaweza ika relate nao sana, wanaweza wakaisikiliza kwa sababu chenye nawaambia maybe inaweza kosa kuwafikia kwa uzuri, lakini kwa sababu since mimi ni msanii kioo cha jamii, napenda kumotivate watu, kuhamasisha watu, I mean kueducate na hivyo. So kitu mimi naweza ambia, hakuna mzee alizaliwa juu au alianza juu. Watu wote huanzia chini, unaelewa, wakienda juu.
Juu.
So ina depend ni uvumilivu gani utakuwa nao katika hiyo hali yako ya kwenda juu. Inahitaji uvumilivu sana, na kitu ambayo haihitajiki pale ni kitu inaitwa kukata tamaa, unaelewa? Inaitwa kukata tamaa. So kama una believe, sio only music, either ni talent, either ni professional katika business au vitu vingine kwenye jamii, kwa sababu jamii ina vitu vingi. Hatuwezi kuongelea muziki na burudani peke yake. Kwa kitu chochote chenye wewe una feel, una believe wenyewe, unaona yes I can do this, usiwahi kata tamaa, work hard. Chenye ulifanya leo, make sure kesho una improve. Unaelewa? Na kuwa na uvumilivu wa kutosha, ukiamini kwamba kuna siku utafanikiwa. Hata Mwenyezi Mungu hapendi watu waoga.
Na watu lazy.
Ukisoma vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, yeye watu lazy na watu waoga, watu wa kukata tamaa. Anapenda watu ambao wana ujasiri na watu ambao wanajituma. Unaelewa? Ndio wakasema Waswahili, asiyefanya kazi na asile.
Na asile.
So chenye mimi na believe, hata mimi sijatoboa bado napambana ile mbaya. Unaelewa? Napambana ile mbaya.
Mbaya.
Usiyekata tamaa na mtu asiye kuonyesha eti wewe huwezi. Juu hakuna mtu alizaliwa anajua Hakuna mtu huu, hata hii education unaona hii tumesoma hii.
kila kitu.
Yule creator tukiwaambia watajie sasa hii creator alituletea hii education, watu wengi wanapata shida sana, ndio waje wajifunze. So msemo wangu kwa neno la kinani, kwa kutumia busara, nasemaga mimi husema watu hujifunza kupitia watu na vitu walivyovifanya kama maybe hujui kitu au mtu kakuonyesha wewe hujui, basi uko na chance ya kwenda kupambana Kujua, unaelewa?
kujua. Yep.
Ndo kuna song, mistari ninaweza nukuu kutoka kwa song inaitwa Take Over. Nasemaga, unajua hata wajanja walikuwaga mafala zamani, ndio maana ni rahisi fala kuwa mjanja, ila mjanja kuwa fala haiwezekani. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu wewe ukiwa mtu anakuona fala au anakuona uko chini, uko na chance na kutia juhudi za kupanda juu, lakini yule mtu ambaye yeye alishakuwa mjanja, alishakuwa ni lazima pia nikaweka pale pale. Unajua ni rahisi sana tajiri kuwa maskini, ila maskini kuwa tajiri ni trick.
Sio, unaelewa? Kuna mimi hupenda kueducate kupitia pia hivyo vitu zenye maybe wa mtu akisikiza song zangu kwa umakini, sio ile na ile pupa, ataelewa na atapata education. So kama kuna mtu yeye uko na manzee, wewe ni fala sahi au wewe ni nothing, sio unaelewa? Just pull up, wewe ndio uko na chance nzuri ya kwenda juu hadi
Kumpita.
kwa sababu yeye yuko pale juu anaweza kuwa ametosheka. Unaelewa? Ndio maana nikasema hata mjanja ni rahisi fala kuwa mjanja, ila mjanja kuwa fala haiwezekani. Unless sasa awe cheese, but hatakuwa fala. Kama mtu ashakuwa mjanja amebelieve, the next step from mjanja ni cheese. Unaelewa? So maybe wewe unapambana na hustle zako pale mtaani, unasukuma mkokoo, unauza nyanya, sijui unafanya nini, kuna mtu anakuona uko chini, uko kwa goroyo kumwagia maji, man, wewe pambana. There is God na penye nia pana njia. Hivyo mimi nadhani ni the best thing naweza mpatia msee, na kama hatakuwa anielewa anifuatiliage, mimi ni motivation tosha.
Penye nia kuna njia.
Pana njia.
Patiana social handle, bro.
Social handle zangu zinakuwaga ukisearch Ramsoh Latinho ya RAMSOH LATINHO, Ramsoh Latinho.
Latino.
Kuna watu wengi sana ukosea hizi spelling za jina, lakini kwa sababu mimi najikubali, nitafuta jina gumu, kwa sababu natengeneza brand yangu. Mtu atakubali kazi yangu, ataisearch, ataiandika, hata kama atarudia mara ngapi akishaandikiwa hapa kwenye screen. So mimi hiyo jina ukitafuta unaweza ukanipata kwenye social media zote, lakini pia hizi sijui ma Facebook sijui ni ukitafuta tu hiyo jina inaweza kama labda at, unaweza kutafuta @officiallatino. Kuna maybe tuseme kama IG nimeweka @itislatino, but official Latino ukitafuta au Ramsoh Latinho vile nimekuexplainia na iko kwenye screen hapa, hiyo ndo jina ambao unaweza ukaipata place yoyote ile, hadi WhatsApp nipigie.
Sawa sawa. Rams Latino, labda tukimaliza show, tusikize ngoma gani yako tukimaliza show mazi?
Yeah, man. Ngoma zangu ni nyingi kweli, ni nyingi na yeah, na zina utofauti, zingine za burudani, zingine za kuhuzunisha, za kuelimisha, unaelewa?
Sana. Na zina mashairi.
Lakini sababu tulikuwa tunaongea point ya kumotivate watu na kama kioo cha jamii, I think sitaki hizi songs zinakaa zina mavibe za mbele mbele. Acha ni wa requestie song moja tu, acha ni wa requestie wasikilize Kioo cha Jamii au Sana,
Kioo cha Jamii au Sana.
au Sana. Sasa hapo kati ya nyinyi na maproducer mtaamua Kioo cha Jamii au Sana.
Sawa. Au Sana. Ndio hiyo.
Yeah.
Inakaa manze. Kutoka kwangu mimi ni Hesbon Mkenya. Shukran sana for watching Mkenya TV Show 254 manze. Kama kawaida manze, tulikuwa na Ramsey Latino, mzee kutoka Tanzania, amegrow ya Kenya manze.
Yeah.
Najua mko mnamjua, sasa hivi mnamjua. Enda hapo YouTube yake, tafuta hiyo jina yake manze, sikiza ngoma zake, sikiza mambo yake manze, hip hop zake ni moto. Alafu msa na rap kama kuna ngoma sisahau kuuliza.
Yeah, man.
Kuna ngoma umerap kama King Kaka, sijui ngoma inaitwaje. Sauti nimeisikia nikafikiri ni King Kaka, hata nilitoka kwanza kuangalia nikakuta ni wewe bana. Hiyo ngoma manze ni kali. Endeni msikize ngoma za huyu msee, ni kali sana manze. Kutoka kwangu mimi ni Hesbon Mkenya.
Na mimi ni Ramsoh Latinho, ukipenda AK Sauti ya Mtaa na AK nyingi. Respect, go stream my music. Manzee, pia kama una maoni, una nini, unakuja una comment hapa. Umse ni real sana to support content creators kama hawa ambao wana kama usione hivi labda kwa sababu mjui hujafanya nini. It's a good interviewer na ako na maswali dope, nimeenjoy interview. So pia mimi wale magang gang wa Ramsoh Latinho from East Africa na place yote kwenye world, supporting Kenya. Make sure una subscribe, unagonga zile
Like, like, subscribe manze, everything manze.
makengele, ma like, ma comments. Yes, kama amechemsha unamwambia ukweli, unajua kukosea yapo.
Unachemsha. Kuchemsha ni kukosea. Kwambia Kiswahili tawaleta.
Na kama amefanya vizuri pia unampa big up zake nini, una share hiyo link na marafiki watano. Usingoje mpaka msee aje adanje ndo kuna ngoma yetu RIP mtu mwema, unaanza kumsifia na kumpost.
Mandala mnaanza kunipost hapa ati nilikuwa tunapenda. Well, siku nitakufa mtu asijaribu kunipost. Kutoka kwangu mimi ni Hesbon Mkenya manze, shukran. Wacha tusikize ngoma yake Ramsey Latino manze, tukifunga show.
Yeah, man.
Tupatane tena next Wednesday the same time, this, labda the different person and different place.
Akish
God our bless sana manze, and good good person look like you.
nazihesabu sekunde, dakika ni moja moja. Hili ni kama.